Yes, mtazamaji wa VOT Media, kila mmoja anafahamu kwamba wananchi Young Africans wameweka historia wakiweka rekodi pia kwenye mashindano makubwa ya bara la Afrika wakitinga hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, tiketi ambayo kimsingi walipata mara baada ya kuifunga kwa matokeo ya jumla Rivers United kutoka pale nchini Nigeria. Mechi ya kwanza Nigeria, Yanga walishinda magoli 2-0, magoli ya Fiston Kalala Mayele, lakini mechi ya pili weekend hii ilimalizika kwa suluhu, yani bila bila, na Yanga wamesonga mbele hatua ya nusu fainali kwa matokeo ya jumla magoli 2-0. Mtani kuna maneno mengi sana. Oh, sisi tuna fedha nyingi kuliko nyie kwenye mashindano ya CAF. Sisi tumepata kiasi hichi, nyie mmepata kiasi kidogo. Maneno yamekuwa ni mengi sana. Kupitia VOT Media, VOT Sports tunakusogezea hapa upate nafasi ya kujua ni kiasi gani timu fulani imepata na ni kiasi gani timu fulani itapata ambayo bado ipo kwenye mashindano makubwa zaidi ya CAF. Naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba, niite Jacob Mlai. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Of course kila kitu kiko safi, kila kitu kipo katika mstari wake. Siku ya hivi leo mara baada ya pilikapilika za hapa na pale, kwa maana ya upande wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, leo amechukua nafasi yake kupitia ukurasa wa Twitter kuipongeza klabu ya Young Africans kwa kutinga hatua ya nusu fainali na kupeperusha vyema bendera ya Tanzania. Si tu Tanzania, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, bado kikosi cha Young Africans kinasimama kama mwakilishi pekee katika mashindano ya CAF. Kwa hiyo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa pongezi kwa upande huo ndani ya kikosi cha Young Africans. Simba hawakufanikiwa kufika hatua ya nusu fainali ya michuano mikubwa zaidi ya klabu barani Afrika, kwa maana klabu bingwa barani Afrika. Waliishia hatua ya robo fainali wakiondoshwa dhidi ya Wydad Casablanca ya Morocco. Lakini hatua ambayo Simba wameishia, wamejihakikishia zaidi ya bilioni za Kitanzania, bilioni 1 na milioni 500, zaidi ya bilioni 1 na milioni 500 Simba wamejihakikishia kwa kuishia tu hatua ya robo fainali. Inawezekana ukawa unajiuliza hatua ya nusu fainali CAF anapata kiasi gani, hatua ya fainali anapata kiasi gani mshindi wa pili pia naye anapata kiasi gani kwenye mashindano haya makubwa ya Afrika. Wewe kakiporo nitakuja kujuza kuhusiana na hilo, lakini tuitazame klabu ya Young Africans ambayo hivi sasa imetinga hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wao kufika tu hatua ya robo fainali tayari walikuwa wameshajihakikishia kiasi cha kutosha cha fedha. Nazungumzia kiasi cha milioni 824 walijihakikishia kwa kutinga hatua ya robo fainali. Lakini kwa wao kutoka hatua ya robo fainali na kupiga hatua ya mbele kwenda hatua ya nusu fainali, klabu ya Young Africans ina uhakika wa bilioni 1 za Kitanzania wameweka kibindoni, unaweza ukazungumza hivyo. Ni bilioni 1 na milioni 60, sawa na dola za Kimarekani 450,000. Wananchi Young Africans wameshaweka kibindoni mpaka hivi sasa. Hatua ya nusu fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, tumesaliwa na timu nne mpaka hivi sasa, nusu fainali mbili. Nusu fainali ya kwanza ni kati ya Young Africans dhidi ya Marumo Gallants kutoka pale Afrika ya Kusini. Young Africans ni ya Tanzania, lakini nusu fainali nyingine ni ASEC Mimosas ya Ivory Coast dhidi ya USM Alger kutoka pale Algeria. Timu hizi kila moja ina uhakika wa kiasi cha bilioni 1 na milioni 60 hivi, kila club ina uhakika huo. Lakini kama timu ya Yanga, kwa maana klabu ya Yanga itatoka hatua ya nusu fainali na kufanikiwa kufika hatua ya fainali, na kama watapoteza mchezo wa fainali, kuna kiasi cha fedha ambacho kimsingi watakipata kwa kumaliza nafasi ya pili ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kiasi ambacho watakipata kwa kumaliza nafasi ya pili ni dola za Kimarekani 625,000, sawa na kiasi cha fedha bilioni 1 milioni 472, bilioni 1 milioni 472, kama tu wanafika fainali lakini wakakosa nafasi ya kuwa mabingwa Wa mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kama ikitokea Yanga anakuwa bingwa, atakuwa na uhakika wa kupata kiasi cha fedha za Kitanzania ambazo ni bilioni 2 na milioni 945, dola za Kimarekani milioni 1,250,000, bilioni 2 na sehemu ndizo ambazo anakwenda kuzipata kama atakuwa bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Fedha zina utamu wake, bila shaka umeona kile kiasi ambacho wananchi wanakwenda kukipata kama watafanikiwa kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Watajinyakulia bilioni 2 milioni 945. Kwa mahesabu ya makadirio ni kama bilioni 3 kasoro hivi. Kwa zikishafika bilioni 2 na milioni 900 unazikadiria hapo ni kama bilioni 3 watazipata kama watakuwa mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hapa ni jukumu kubwa sana la benchi la ufundi chini ya kocha Nasreddine Mohamed Nabi, lakini pia jukumu kubwa la wachezaji chini ya nahodha wake Bakari Nondo Mwamnyeto, nyota wote wa Kitanzania na wale ambao si wa Kitanzania ambao wanacheza ndani ya kikosi cha Young Africans kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na kutinga hatua ya fainali na pengine kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Nilikwambia weka kiporo, tunarejea kwa upande wa Simba, hatua ya nusu fainali, hatua ya fainali, klabu bingwa barani Afrika. Kumbuka nafasi yako kubwa hapa ni kuendelea kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Utakuwa kwanza kupata taarifa zetu, utakuwa kwanza pia kupata kile ambacho kinaendelea kujiri kila itwapo leo kuna kuga wa kimichezo, lakini pia nyanja mbalimbali za habari, burudani na mengine mengi ambayo kimsingi unapaswa kuweza kuyapata. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Hivi sasa tutazame hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, nini ambacho kitapatikana. Nimekujuza kwamba Simba kwa hatua aliyofikia ama aliyoishia robo fainali ana uhakika wa bilioni 1 milioni 500 hivi na 31, uhakika wa kupata kiasi cha fedha hizo ambazo zinatolewaga mara baada ya mashindano kufika tamati, mashindano ya CAF. Lakini kwa timu ambazo zimetinga hatua ya nusu fainali, National Al ambao watacheza mchezo wao dhidi ya Esperance de Tunis, mchezo wa kwanza National Al wakicheza ugenini, lakini pia Wydad Casablanca ambaye ataanza nyumbani akicheza dhidi ya kikosi cha Mamelodi Sundowns katika mchezo huo. Hizi ni hatua za nusu fainali mbili ambazo kimsingi zinakwenda kufanyika. Timu ambazo zitaishia hatua ya nusu fainali ama hizi timu ambazo zimeshatinga hatua ya nusu fainali zote mpaka hivi sasa zina uhakika wa dola za Kimarekani 875,000, sawa na bilioni 2, yani zote zina uhakika wa bilioni 2 mpaka hivi sasa. Jukumu lao ni kwenda kuongeza kiasi cha fedha ambacho kipo kutoka bilioni 2 kwenda kutafuta kiasi cha fedha cha bingwa wa mashindano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Timu ambayo itafika fainali na kuishia hatua ya fainali, kwa maana itakayomaliza nafasi ya pili kwenye hatua ya fainali ya klabu bingwa barani Afrika itaondoka na dola za Kimarekani milioni 1 na elfu 25, milioni 1,200,000 hivi na hamsini, ya milioni 1,250,000 ambayo ni sawa na bilioni 2 milioni 445. Ni timu ambayo itamaliza nafasi ya pili klabu bingwa barani Afrika. Hiki ni kiasi cha fedha ambacho bingwa anapata kwenye shirikisho, lakini anamaliza nafasi ya pili anapata bilioni 2 milioni 945. Lakini bingwa mpya wa mashindano ya CAF kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika ataondoka na kiasi cha dola za Kimarekani milioni 1,500,000. Unaweza ukasema hivyo milioni 1,500,000 ambayo ni sawa na bilioni 3 milioni 534 ndizo ambazo atazipata kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, nimekusogezea kile ambacho kimsingi unapaswa kuweza ukipata kuhusiana na kiasi cha fedha ambacho kinapatikana kwenye mashindano makubwa ya Afrika. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Tamba mwananchi, kwa sababu bado upo kwenye mashindano, lakini pia naamini upande wa Msimbazi nafasi ipo, misimu ipo, msimu ujao inawezekana wakafikia lengo la kumaliza nafasi za juu zaidi kwenye mashindano ya CAF. Enjoy, uwe na wakati mwema.